Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kupitia shule yake ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko limeanza kutekeleza maelekezo ya Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ya kuhakikisha jeshi hilo linakuwa na mahusiano mazuri na jamii inayolizunguka jeshi hilo. Shabaha ikiwa ni kurahisisha utekelezaji wa jukumu lake la ulinzi wa nchi, raia pamoja na mali zao, hii ikiwa ni pamoja na wakati wa vita.
Mkuu wa Majeshi amekuwa akitoa maelekezo kwamba tunapaswa kushirikiana na wananchi katika majukumu yetu ya kila siku. Na pia kwa shule ya awali ya kijeshi, shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi, tunafundisha wanafunzi ambao watakuwa askari baadaye. Hivyo basi hatuna budi kuwafundisha namna ya kushirikiana na wananchi, na pindi kunapotokea vita, asilimia kubwa wazee, wanawake na watoto wanakuwa wanapata matatizo. Kwa sababu eneo hili lina shida kidogo ya maji, tumekuja na sim tanki kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama na watoto kupata huduma ya maji kiurahisi, na pia tumekuja na maji ambayo tutawawekea kwa ajili ya matumizi, na pia tumekuja na vyakula, sabuni na maji.
Kama unavyojua sasa hivi tuko katika zoezi la mwisho la kozi ya recruit intake ya 41 kwa mwaka 2022. Tuko katika eneo lao upande wa pili, kama unavyoweza kuona mazoezi bado yanaendelea, lakini katika kujulisha kwamba pamoja na kwamba sisi ni wanajeshi na tuko katika mazoezi, lakini jukumu letu kubwa ni kwa kulinda raia, hasa wananchi wa Tanzania ambao hawa pia ni mmojawapo.